Shida.
Form ndio hiyo. Form ndio hiyo nakwambia.
Ah, shaomoka.
Hey, nilikuwa nakwambia.
Bana, ni namba gani? Ni namba mgeni?
Hebu pika.
Nichukue nisichukue?
Inaweza kuwa ni ya majuu.
Kuwa.
Inaweza kuwa ni ya majuu, hebu angalia.
Nichukue?
Eh.
Nisikie.
Shika usikie ujue ni nani.
Hebu shika.
Unajua namba mgeni?
Si ushike.
Ni mgeni? Ashika.
Yes, habari yako?
Ah, mzuri sana.
Tunaongea na Mr. James.
Naongea na Mr. James
Tunakupigia kutoka KCB Bank
kutoka KCB Bank.
kulingana na ile loan ulichukua mwezi wa Januari shilingi 50,000.
Ndio.
Ulichukua Januari na bado kufika saizi mwezi wa saba hujaweza kulipa.
Sijaweza kulipa.
So tulikuwa tunasema unalipa lini?
Ah, nilikuwa nataka kulipa, ni vile hii mambo ya corona ilitokea na kazi nikafunga, mambo ilitokea tu nyingi, kazi ikafungwa, lakini nilikuwa naomba chance mnikopeshe elfu zingine 10 nifufulie ile biashara ndo nianzishe ile.
Sasa tutakukopesha aje shilingi 10,000 na hujalipa 50?
Si kazi iliharibika mkubwa, vile corona ilitokea kazi ikaharibika. Saa kazi vile iliharibika nikafunga. Sasa hakuna hata zile za kuanzishia, lakini naomba tu ile mnikopeshe zingine 10 10 nianzishie ile biashara, alafu sasa ndo nitaweza kuwalipa zile pesa zenyu.
Kama kwa hizo 50 hukuweza kulipa hata moja, saa hizi tukikupea 10 utaweza kulipa wewe kweli?
Nitaweza juu kazi nilifunga, sasa nataka ile ya kufungua kazi. Sijafungua kazi, lakini najua nikifungua kazi nianze nitalipa hiyo yote.
Hiyo hapana, bank haiwezi kukupea loan ingine na uko na loan ingine na hujawahi lipa hata shilingi moja.
Hapana, naomba tu mkubwa, kwa sababu si mnaelewa, eleweni tu. Hii mambo ya corona vile ilitokea mkubwa, vile mambo ya corona ilitokea sasa ndo ikakuwa ugumu kwa kulipa hiyo deni, lakini naomba tu mkiniongeza zingine 10 at least nimeona mambo imeanza kurudi vizuri, mambo imeanza kurudi vizuri na kazi.
Fanya hivi, fanya hivi, wewe tembelea branch yetu ya KCB uende uambie vile utaweza kulipa ile loan ya shilingi 50,000.
Mkubwa nisaidie tu, hata nilikuwa nataka kuwapigia simu leo hii niwaeleze ile mambo.
Kutupigia simu na tumeshinda tukikupigia simu na ushiki.
Hapana, hata saa hii ndo nilikuwa nataka kuwapigia, ndo nimeona mmenipigia, ndo maana nasema mnisaidie na zingine 10 nianzishie biashara ndo nilipe hiyo loan yenu yote. Niaminini tu, mniamini kabisa nitalipa.
Hatuwezi kukuamini, tulikuamini na shilingi 50,000 hujawahi lipa hata shilingi moja. Tembelea branch yetu ya KCB and have a good day.
Hai.
Yaani amekataa kusikiza bana.
Inakataa kunisikiza.
Lakini hata wewe.
Aje.
Hey, mazee na hizo 50K jo.
Hizo 50K kwani ulikula na nini?
Kwa hii corona unajua vile ilikuwa na shida wewe.
Kai.
Hey, mimi naelewa kulikuwa kunoma.
50K.
Bibi manzee ka wife pale hivyo.
Hey, lakini 50K mazee ni mob.
Niko na mtoi hapo.
Lakini mob na ulikuwa hadi na job.
Sasa unaona wameanza kuthreaten.
Yeah?
Washaanza kuthreaten.
Sasa nitafanya aje manze?
Sasa ile noma mbango wanakuanga nayo, wanakujanga hata wanabeba vitu zako kama wanauza shamba yako na wanajilipa.
Mm.
Ah!
Mm.
Eh?
Wanakuja wanachukua.
Si ulipeleka documents zako zote kule, majina, ID number, kila kitu.
Eh.
Walichukua ID.
Sawa, watakuja mpaka kwenu. Wauze shamba wajilipe,
Shamba.
wakuache kama wanahangaika.
Mm.
Shamba ya wazazi, na wazazi wangu wataenda wapi na watoto wetu?
Shauri yako, eh.
Hawa watakangi kujua hiyo.
Haya.
Hawa watakangi kujua hiyo. Hizo 50K mazo ulichukua bure.
Wa.
Hai.
Usiingie kwa wasee
Fanya hivi.
Aje.
waombe pesa watakusaidia.
Acha tuendange tuone.